Msikilizaji popote ulipo, tunamshukuru Mungu kwa Jumanne nyingine na tuombe. Bwana Yesu, tunakubariki, tunalitukuza jina lako. Popote ulipopita Yesu Kristo ulitenda mema, na mahali msikilizaji alipo unamtendea mema sasa. Bwana ni asante kwa kuwa umeshuka na uko pamoja nasi. Kwa maandiko imeandikwa hivi, kitabu cha Waamuzi mlango wa 6. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo mlimani na hayo mapangoni na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba wa Midiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marango juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuchukua katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda, kwa maana walikuwa na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao, na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika nchi ili kuharibu. Israeli walitweza sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akatuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta nyinyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mkono wa Misri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea. Nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa nyinyi nchi yao. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamukutii sauti yangu. Malaika wa Bwana akaenda akaketi nchini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kujificha machoni ya Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, E Bwana, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, Je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila ametutupa naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu uwaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndio niliye mdogo zaidi katika nyumba ya baba yangu. Akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akawaambia, kama nimepata kibali mbele ya macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie, nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mkate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu, ukamwage huu mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mikononi mwake, akaiguza ile nyama na ile mikate, moto kuwa mkononi mwake. Akatoka mwambani, akaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu ee Mungu, kwa maana nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani na iwe pamoja nawe, usiogope hata hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaitia jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waeberezi. Ikawa kwa kuni za Ashera aliyoikata. Ndipo Gideoni akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari ya kuuliza, wakasema, Gideoni mwana wa Yoashi ndio aliyetenda jambo hili. Ndipo watu wa mji wakaambiana, Yoashi mlete mwanawe afe, kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali, kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo. Yoashi akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana naye, Je, mutateta? Je, mutateta Baali au mtamwokoa nyinyi? Yeye atakayemtetea na auawe hivi asubuhi. Kama yeye ni Mungu na ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja ameibomoa madhabahu yake. Basi akamwita Yerubaali siku hiyo, akasema, Baali na aitetee naye kwa ajili ya nafsi yake, kwa sababu ameibomoa madhabahu yake. Wakati huo Wamidiani, Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakutana pamoja, wakavuna na kupanga hema katika bonde la Israeli. Lakini roho ya Bwana ikaja juu yake Gideoni, naye akapiga tarumbeta, na Abiezeri wakakutana na kumtafuta. Kisha akatuma wajumbe waende katika Manase yote, nao wao walikutana pamoja ili kumtafuta. Kisha akatuma wajumbe waende kwa Asheri na Zabuloni na Naftali, nao wakakwea ili kumlaki. Gideoni akamwambia Mungu, ikiwa wewe utawaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema, tazama, nitaweka ngozi ya kondoo katika kiwanja na cha kupuria, na kama ukiwapo umande juu ya ngozi tu, na nchi yote ikiwa kavu, basi hapo ndipo nitakapojua ya kuwa Utawaokoa Israeli na mkono wangu kama ulivyosema. Ikawa hiyo kwa maana aliondoka asubuhi na mapema, akaikamua ile ngozi, akautoa ule umande katika ile ngozi, bakuli nzima ya maji. Gideon akamwambia Mungu, hasira yako isiwake juu yangu, nami nitasema mara hii tu na kuomba nijaribu kwa ngozi hii mara tu, sasa ngozi tu iwe kavu na uwe umande juu ya nchi. Mungu akafanya hivyo usiku ule, maana ngozi tu ilikuwa kavu, napo palikuwa na umande juu ya nchi. Msikilizaji, mahali ulipo, tumesoma habari ya Gideoni kwa urefu, na Gideoni Mungu alitaka kumtumia, lakini kwanza akaanza na nyumba ya kwao. Yale mambo yanayokutesa ya kwenu siku ya leo ndio imefika mwisho. Yale mambo ya kwenu, yale mambo yanayokutesa, yale mambo yanayokuudhi, yale mambo yanayoleta magonjwa, yale mambo ya kwenu, leo Mungu anatembea mahali ulipo na anang'oa miungu yote, anaharibu maashera yote, anaharibu mbinu zote ambazo zinatumika hapo kwenu, kwa sababu kama Gideoni hangeanza na kwao, na ndipo muda mwingi unaona waokovu watumishi, kwa sababu hawajaanza na kwao, inakuwa ni shida kueneza injili hii. Siku ya leo Mungu atakutumia kuharibu hayo mambo ya kwenu. Usiku wa leo Mungu anatembea kuvunja vunja, kuvunja vunja hayo maashera. Haijalishi ni jambo gani, ni kitu gani kimekuwa kikiendelea, lakini twamshukuru Mungu aishie kwa damu yake na ukuu wake. Hivi sasa, e Bwana, mahali msikilizaji alipo, hiyo miungu ya kifamilia ambayo imemzuilia mwana huo uovu wa kifamilia ambao umemzuilia, Jehova, wokovu unatokana na wewe, kama uliyatenda kwa Gideon. Usiku wa leo, Jehova Jireh, tunaomba wokovu wako, tunaomba msaada wako, ukang'oe mizizi yote katika jina la Yesu Kristo. Mashera yote ya kifamilia tunayabomoa yanayotutesa, kuleta magonjwa na vifo mbalimbali katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza tunazinyamazisha, maanake wewe ni mtuliza bahari. Oh Jehova, tawala Baba, tawala Yesu. Hivi sasa tunaamuru mahali ilipoanzia mpaka mahali tulipo katika jina la Yesu Kristo. Tunanyamazisha huo ufalme kupitia kwa damu na uweza Yesu. Kuanzia leo hatutateswa na mashera ya kifamilia, maanake umetupa uwezo kama wa Gideoni. Bwana Yesu, ni asante kwa kutupokeza uhuru wetu. Asante Roho Mtakatifu. Wasiliana nasi kwa ushuhuda, kwa matoleo na vile Mungu atakusaidia ili kipindi kikaweze kuendelea. Nambari ya simu ni 0705751439, 0705751439. Mungu atubariki mpaka tutakapoonana tena wiki ijayo. Amen.